Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
نعم. اقرأ والتحقيق يعني يقال قبل درس الجديد. أين أنت؟
المبحث الأول: الضابط الصحيح لما المبحث الأول.
نعم، اقرأ من هنا، لا بأس.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين.
اللهم آمين يا رب.
الضابط الصحيح لما يكفر به وما لا يكفر به من الأعمال.
الضابط الصحيح لما يكفر به وما لا يكفر به من الأعمال. إن شاء الله tuko mwishoni mwishoni wa kitabu chetu, na leo tunafikia kwenye mlango na kipengele kinachokuja kutuwekea uwazi miongoni mwa matendo yanayotendwa na waja. Tuyatambue ni matendo gani ambayo mja akiyatenda anakuwa ametoka ndani ya dini, anakuwa amekufuru, na ni matendo gani katika makosa pia mja akiyatenda anakuwa bado hajatoka ndani ya dini. Naam,
الحكم على عمل من الأعمال سواء ما يتعلق منها بالاعتقاد أو الأقوال
akmil.
أو أعمال الجوارح أنه كفر أو ليس بكفر.
Naam,
باب توقيفي، مرجعه السمع، لا مجال فيه للاجتهاد والنظر، بل هو حق لله ثم رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، ليس لأحد في هذا حكم، وإنما الواجب هو التسليم الحكم لله ورسوله.
naam, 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 naam. Maneno mazuri sana. Vijana nitakuombeni mfuate kwa makini, maana vijana wanakuwa ni wepesi sana kwa kuwatoa wenzao ndani ya dini. Mkumbuke kitabu chetu bado tunasoma ni at-takfir wa dawabitu, kukufurishana na vielelezo vyake. Sheikh anasema al-hukmu ala amali min al-amal, hukumu yoyote. Tunaposema hukumu ni moja miongoni mwa hukumu zile za dini, kwamba inajuzu au ni haramu au ni halali au ni mustahabu ambayo ndio mnaita nyewe ni suna au ni mubah. Hukumu yoyote katika matendo, sawa ayo matendo yawe yako na alaka na itikadi ya mtu, au ayo matendo yawe yako na alaka na matamshi yanayotamka mtu, au ayo matendo yawe na alaka na matendo yanayotendwa na kiwiliwili, yani binadamu, ili mtu useme kwamba ni ukafiri au sio ukafiri, Sheikh anasema ni babun tawqifiyun, ni katika mlango ambao hauwezi kubadilika au kubadilishwa na yoyote. Kwa nini? Marji'uhu as-sam'u, tunatakiwa sote turejee katika utekelezaji, kusikia. Kusikia nini? Kasema nini Mungu kuhusu hilo? Kasema nini Mtume kuhusu hilo? La majala fihi lilijtihadi wan nadhar. Kwenye masuala ya hukumu hakuna masuala kwamba acha nijitahidi kutafuta hukumu, hakuna. Ni wewe kurejea ndani ya kitabu kinasema nini kuhusu hilo swala, ni wewe kurejea katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam linasema nini. Ukikuta hiyo hukumu kama alivyosema, wa innamal wajib, tunachotakiwa sote huwa at-taslim li hukmi llahi wa rasulihi, ni kujisalimisha na kukubali alivyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala na nani na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Naam,
يقول القاضي عياض رحمه الله في كتابه الشفاء: فصل في بيان ما هو من المقالات
naam, naam. Kufrun
كفر وما يتوقف أو يختلف.
yutawaqafu yukhtalaf fihi. Naam, Al-Qadhi Iyad, mmoja miongoni mwa vigogo katika kitabu chake Ash-Shifa, anasema kwamba ni lazima watu waelewe kwamba katika matamshi, miongoni mwa matamshi ambayo yanatamkwa na watu, watu wanasema mengi sana, na hasa kwenye zama zetu hizi, watu midomo yao kila mtu anahisi kama yuko huru, wakati sisi kama Waislamu tulitakiwa tusiwi na uhuru wa kuongea isipokuwa chini ya misingi ya dini, Kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Mtume anasema anayemwamini Mungu kuwa yupo, anamuona, anamsikia na anaamini siku ya mwisho yupo, Mola huyo atamuhesabia kwa yote aliyoyatamka, basi akiongea aongee mazuri yanayomridhisha Mungu huyo, au kama hana mazuri akae kimya. Sasa katika yale mengi yanayotajwa, Sheikh Al-Qadhi Iyadh anasema kwamba ili mtu ujue kama ni ukafiri, maana kuna neno ambalo ukilisema tayari umetoka ndani ya dini kwa mujibu wa kitabu na sunna, au ijulikane kwamba la, kuna ikhtilafu maulama, hilo neno wanalichukulia haje, au pengine hukumu kwanza isimame isitolewe kwa hilo neno. Kuhusu hayo yote hayo, anasema i'lam anna tahqiqa hadha alfasl wa kashf wal-lubsu fihi mawrudu ash-shari' ala majala lil'aqli fihi. Yote hayo ili tupate hukumu, hakuna swala la kuingiza akili, ni kurejea sheria inasema nini, na tunaposema sheria ni kitabu wa sunna, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mungu akasema dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Mungu anasema mtakapozozana kunako chochote, mkatofautiana kunako fahamu, kunako hukumu, kirejesheni kwa Allah. Kukirejesha kwa Allah, tizameni Mqur'ani imesema nini kuhusu hilo, warasul, na mtume kasema nini, rejesheni kwenye sunna. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil, kama kweli nyinyi mnamwamini Mungu na siku ya mwisho, rejesheni huko katika Qur'an na sunna, mtafute huko majibu. Na Mungu anasema dhalika khair, mkifanya hivyo ndio khairi kwenu, wa ahsanu ta'wila, na ndio maamuzi mazuri. Sio swala la kuingiza akili, la majala lilaqli fi. Sikia sasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema nini
يقول شيخ الإسلام ابن تيمية:
rahmatullah alayhi.
إن الكفر والفسق أحكام شرعية،
Naam, naam, hakika ukafiri na kutoka nje ya sheria ya Mungu, vyote hivyo sheria ya dini haikuacha kitu ilihukumu. Naam,
ليس ذلك من الأحكام التي يستقل بها العقل.
naam, sio masuala ya kutumia akili ili utoe hukumu, la, sheria haikuacha kitu. Falkafir man huwa, kafiri ni nani?
الكافر من جعله الله ورسوله كافرا،
Naam, kafiri ni yule ambaye atakayemjalia Allah na Mtume Muhammad kuwa kafiri. Kwa lugha nyingine, kafiri ni yule ambaye atakayempinga Mungu, atakayempinga mtume ni kafiri. Naam,
والفاسق من جعله الله ورسوله فاسقا.
bila shaka. Walfasiku, na mtu mchafu ambaye yuko nje ya sheria ni yule ambaye atachukua kwamba sheria alizopanga Allah, sheria alizopanga mtume si lolote, si chochote. Naam,
كما أن المؤمن والمسلم
naam, Muislamu sasa mzuri muaminifu ni nani? Man ja'alahu Allah wa rasulahu mu'minan wa musliman, ni yule ambaye tayari alijisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye alimkubali Muhammad kuwa ndiyo mtume kwake, akaukubali Uislamu. Wallahi ni neema iliyokuwa kubwa, turidhie na tushukuru kuona Mwenyezi Mungu alitujalia kuweza kuwa Waislamu. Na akasema nini tena Sheikh? Wayaqul naam,
يقول رحمه الله: الكفر هو من الأحكام الشرعية.
naam, wal kufru huwa min al-ahkam shar'iyya, kukufuru au ukafiri ni katika hukumu za kisheria, sio akili. Sio wewe utakuja tumuone mtu bana, we vipi wewe ukusali, we kafiri. Sio kazi yako. Hii dini sio yako, sio yangu. Lakini wewe ukusali, kwa nini ukusali? Muulize kwenye majibu atakupa, ndio tizama dini inasema nini. Kuna mtu ukimuuliza wewe mbona ukusali nini, anakuwa mkali. Sheikh, ukiingia peponi usinishiki mkono, nadhani wako hao. Sheikh, usione na masala yako, mimi naweza kuingia kabla yako. Mbona kwenye chakula unihitaji? Mbona kwenye dili la pesa unihitaji? Unaniuliza nimesali, we mtume? Unaweza nimesali, we Mungu amekutuma kwangu? Lugha kama za hivyo. Huyu Hukumu yake iko wazi. Maana yake kwa lugha nyingine, hivi vyote alivyotamka yeye anaona kama ndio bora kuliko hicho ulichomwambia. Huyo anakuwa amekufuru. Kwani kafiri, la shaka. Mbona kwenye chakula unihitaji? Maana yake kaona chakula ni bora kuliko sala. Huyo ni kafiri. Lakini kuna mwingine, ndugu yangu, mbona hukusali? Unasikia, shekhe, niombee dua. Niombee dua. Na kuna mwingine, shekhe, kanzu yangu ni chafu. Shekhe, nitaanza kesho. Nitaanza Ijumaa, si wako. Huyo sio kafiri. Bado anakiri kama kusali ni wajibu, lakini anapiga piga chenga tu. Usimtoi. Maana kuna wengine mko tayari, Mtume alisema nini? Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum faman tarakaha. Sio wewe utafasiri hiyo hadithi. Hiyo hadithi walifasiri walioielewa. Mtume alisema wazi, tofauti ya sisi na makafiri ni sala. Atakayeacha kusali, uwazi wa hadithi, amekufuru. Walioielewa kuanzia maswahaba wakaja wakaifasiri wakasema hivi, atakayeacha kusali, moja, man taraka salatan amdan liwujubiha, atakayeacha kusali kwa kusudi kwamba sio lazima kusali, itikadi yake na akili yake sio lazima, huyo ni kafiri. Pili, man taraka salatan takasulan, atakayeacha kusali kwa sababu ya uzembe, ya upuuzi, ya uvivu, si wako. Wakiwa mipira yao wanacheza, wanatazama mipira, sala inapita, si wako. Tizameni mabinti zenu, mabinti zenu, hakuna siku wanamkosea Mungu kama siku wanafunga ndoa. Ni kwa kuwa mjachunguza tu pekee. Hao mabinti siku ya ndoa yake ameshapakwa ule unga wanaopaka msura, amesha nywele zake wameshatobanga tobanga, nywele tobanga, wanajua wenyewe. Atatia maji tena tawaza, atoe poda macho. Kama alijaliwa kusali alfajiri ni alfajiri. Ukisikia kwamba umempeleka msaluni kabla dhuhuri, basi dhuhuri haimo. Na kuna wakati pale hawana haya, wanamtoa msaluni ndio wanamleta msikitini akafunge ndoa, na analetwa msikitini sala ya dhuhuri iliisha, na nyumbani hakusali. Na baada ya ile sala pale, kuna wakati anarudishwa nyumbani, wanajua wenyewe. La asiri bwana harusi anakwenda kuchukua mzigo wake kama wanavyoita vijana, hakusali la asiri. Na akishamchukua wanaenda kuzunguruka kwa Bujumbura. Nadhani vijana wanaelewa ile lugha ya Kifaransa, kinajua kila mtu. Mnakwenda huko mkorteje, mnaita nyinyi kugiti churukundo, bida ingine hii kule, mpaka sala ya magharibi inaingia, watu hawajaji, hajasali. Akijaliwa, yani ndio amejaliwa sasa kurejea mapema. Kuna wakati wanarejea mko mnasali, ndio mnasikia pi pi, wenyewe wanapita huko. Katizame nyumbani, pengine na laishai hawakusali. Amefika na nyumbani ni mapicha, ni manini, vurugu, kachoka. Yani siku yake ya ibada kubwa ya ndoa ndio siku anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anataka hiyo ndoa iwe na baraka. Na inakuwa ni mbaya kama na baba harusi atakuwa zoba kiasi hicho. Chungeni sana mambo sana sana. Kwa hiyo mantaraka takasulan liujubi, kuna wale wanaacha sala kwa uzembe, kwa upuuzi. Lam yakfur, huyo dini nasema hajakufuru, hajatoka ndani ya dini. Yustatabu thalathata ayyam. Kama ni nchi inaongozwa kidini, kiongozi anamuita, kama ni kadhi, kama ni mufti anamuita, anamwambia wewe kwa nini hukusali? Atajieleza zile zile, ni uzembe tu, nilizubaa, nilipitia. Anamwambia nakupa siku hizo kuanzia leo hizo tena na kuchungisha watu. Inraja, akirejea akaanza kusali, kubila mimi sheria namkubalia nacho. Tatu zikiisha hajarudi kusali, kutila murtaddan, kiongozi anatoa hukumu, chinjeni huyo ameritadi. Siku ngapi? Sasa sio muone tu kafiri kaka, sio kazi yako. Naam, na ndio haya amesema Sheikh, la majala lilaqli fi, hakuna masuala ya akili. Naam, na akaendelea akasema nini? Walaisa
وليس كل من انحرف شيئا علم بنظر العقل يكون كافرا.
Sio kila atakaenda kinyume na jambo ambalo linajulikana kiakili kwamba hili jambo ni ukafiri anakuwa kafiri. Sio kama naeleweka eh? Mfano ni mwezi wa Ramadhani, wewe umekatiza mvile, unamuona mzee kaka yangu hapo tayari yuko na mihogo na karanga, anapita mvile na amevaa hivi hivi kanzu, anatafuna. Wewe baada ya kumwona Ramadhani mchana, kafiri. Si ndio vijana walivyo, hawachelewagi. Sasa si angejificha basi. Zile hoja zile kwa naambia mama zetu wakati ule, hata ukila mchana ufanyaje ndani. Maskini ya Mungu ni jua kwa hujapokea, kwambia nipe dalili. Utaitoa dalili inasema kwamba wafichame iko wapi? Maana mnaingizaga akili zenu, haipendezi, nataka dalili. Hautaipata, hautaipata. Sasa umemuona anakula, ni Muislamu, sio ufika unamkufurisha, japokuwa unaona ameenda kinyume na sheria ya dini. Maana sheria ya dini imetuonyesha Ramadhani lazima tufanye nini? Baada tu ya alfajiri kuchomoza tujiziwie kula na kunywa na kila kinachoharibu saumu mpaka jua kuzama. Sinaeleweka? Usimkufurishi, ufanye ni msogelee, umtolee salamu. Ukishamtolea salamu unamuuliza, ndo dini. Ndugu yangu, unaweza kuwa unaumwa. Akikujibia ndio mimi naumwa, ndio maana unakula mchana. Si dini imeruhusu wagonjwa wale. Faman kana minkum maridan aw ala safar. Na waba kumbe na ruhusa. Ndugu yangu, unaweza kuwa msafari, hapo ni mwingine sio imani tunajua na Bujumbura. Mimi ni msafiri. Nimetoka Uganda, mimi ni Mganda, au nimetoka Tanzania, ndio maana. Kwa hiyo muda tu nitaondoka, ndio maana na ruhusa. Lakini umemuuliza ndugu yangu unaumwa? Siumwi. Uko msafiri? Asiko msafari. Zile udhuru mbili hizo. Mbona unakula mchana? Nilikuwa nimesahau. Utamkufurisha? Bali utamwambia Mtume alisema wazi, idha nasiya ahadukum fa akala wa shariba falyutimma sawmahu fa inama at'amahu Allah wa saqahu. Sio Mtume alisema pindi mmoja wenu amefunga akasahau akala, pengine akala mpaka akashiba na akanywa mpaka akatosheka, alafu akaja kukumbuka baadaye yuko anatoa miayo, ilikuwa na saumu. Mtume anasema wewe endelea tu na saumu yako, Mungu ndio kakulishiliza na kakunyesheleza. Kwa hiyo kama nilikuwa nimesahau, basi bahati yako sikutoa tu kinywa, achana na hiyo. Chamana shene linabakia limoja sasa la mwisho. Bwana, uko msafiri, siko msafiri. Unaumwa, si umesahau, sikusahau. Kwa nini unakula mchana? Nimeamua. Hapo ndo tatoa hukumu sasa. Wewe unaacha kuamua mwa hii dini, wewe ni kafiri. Sawa jamani? Kuna wengine wanakutana anakula mchana, unamuuliza anakujibia, anakuambia mimi nimeingia dini siku ya Ijumaa. Mauzo leo ni siku gani? Ijumaa mosi. Jana ndio nimeingia. Hajui hizo hukumu, fa huwa jahil. Yeye hajui hizo hukumu, ni mjinga. Ametoka kule ng'ambo ya pili, anajua kwamba wao kule walikuwa wakifunga, wanafunga kula vizuri. Hawali nyama, hawali maziwa. Ndio maana yuko anakula zake mihogo na karanga. Wewe unamvamia tu kafiri. Huyu ni jahili. Afunzwe. Huyu ni mpya katika dini. Acheni masuala ya kukufurishana jamani. Na ndio maana tufuate sana madarasa. Naam.
ولو قدر أنه جحد بعض شرائح العقول لم يحكم بكفره.
Naam, hata kama ikikadiriwa kwamba amepinga baadhi ya mambo ambayo akili inakubaliana nayo yake yapinga, usendi tu moja kwa moja ukamkufurisha, hata yakuna qaulahu kufran fi sharia, mpaka tamshi lake atakalolitoa liwe hilo tamshi dini, kitabu na sunna lilihukumu kwamba atakayesema hivyo kakufuru. Mfano, dini imesema wazi, atakayemtukana Mungu kafiri, atakayetukana sunna kafiri, atakayetukana Uislamu kafiri, atakayefanya masiara mzaa na dini na aya Kafiri. Kwa hiyo mtu ikitokea akafanya hivyo, wewe ukajaribu kumuuliza ili uone ni mpya katika Uislamu, anajua hukumu, akawa tu ni mkaidi, huyo tayari, kwa sababu dini ilishafanya nini? Imehukumu. Narudi kule nimeanzia, swala la kukufurishana ni tauqifia, ni invariable. Hakuna mtu ambaye anaichukua hiyo hukumu yeye. Anayo haki ya kusema huyu kafiri ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye anafikisha kwa niaba ya Mungu. Ama wengine wote tuliobaki tunatizama tu Mungu kasema nini kuhusu hili swala na mtume kasema nini. Alqaulu ma qala Allah wa qala rasul, kama yakulu alulama. Maneno ambayo hatupingi, tunatakiwa tuyafuate, kasema Mungu na kasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inshallah tuishie hapo. Allah akipenda tutaendelea kesho ili tutoe mifano ya kauli na itikadi za kikafiri.